Jina la Yesu, jitukuze Bwana na uonekane katika maisha yetu tangu mwanzo wa ibada hii hadi mwisho wa ibada hii. Tutoke mahali hapa ukiwa umejifunua upya katika maisha yetu. Neno hili mahali popote litafika, kwa wale watakayesikia leo na wale watakayesikia baadaye, lizae matunda yapasayo wokovu. Wale ambao wanatufuata wakiwa manyumbani kwao, tunatangaza ushindi, neema na kibali katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini, na kila mtu aseme amen. Pigia makofi yako Kristo Yesu. Kama unaweza kuweka vigelegele shangwe, nimeona mama vigaragara ako katikati yetu, nasema weka shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya! Nasema pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Bwana, shangwe na vigelegele kwa Bwana. Celebrate Jesus, haleluya! It is a new day, it is a new day. Haleluya! Bado, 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 bado. Nasema shangilia Yesu, haleluya! Kama unaweza kurukia Jehova, kama unaweza kumpigia shangwe, kama unaweza kumpigia vifijo, haleluya, haleluya! We love you, Jesus. Haleluya, sifa kwa Yesu, haleluya. Haleluya, sifa kwa Yesu, haleluya. Mimi siwezi kuchoka kamwe Mungu. Haleluya, sifa kwa Yesu, haleluya. Haleluya, sifa kwa Yesu, haleluya. Mimi siwezi kuchoka kamwe kumwimbia. Mimi siwezi kuchoka kamwe kumwimbia. Haleluya, sifa kwa Yesu, haleluya. Saidia mimi.
Haleluya, sifa kwa Yesu.
Hey.
Haleluya. Mimi siwezi kuchoka kamwe kumwimbia. Mimi siwezi kuchoka kamwe kumwimbia. Haleluya.
Salimia jirani yako, mwambie uko Kenya gani? Mwambie kama uko Burundi, uko Tanzania, rejea Kenya. Mwambie kama uko Uganda, rejea Kenya. Haleluya. Salimia wawili watano, waambie kwamba rejea Kenya tumwabudu Bwana. Wale ambao mko mbele, salimia wa nyuma. Wenye wako nyuma, salimia wa mbele. Wenye wa katikati, salimia wote. Wale wa upper room, salimia watu. Waambie kwamba rejea Kenya tumwabudu Bwana. Haleluya. Waambie kwamba rejea Kenya tumtukuze Bwana. Ametuumba ili tumwabudu. Ametuumba ili tumtukuze. Ametuumba ili tumsifu. Haleluya. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haya, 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 haya. Hey. Sasa tingika kidogo. Piga Yesu dansi kidogo. Haleluya. Ah, bado, bado. Aha. Yesu ni Bwana.
Tunaweza songa pia. May the Lord bless you na Mungu awatende mema katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie umebarikiwa. Mwambie tena umebarikiwa. Mwambie wewe ni wa baraka kuwa mahali hapo. Mwambie wewe ni utukufu wa Mungu. Salimia mtu, mwambie kwamba wewe ni baraka kuwa pamoja nao. Mwambie ninakuombea my neighbor, ibada hii isiwe bure kwako, ikuzalie matunda yapasaye wokovu. Amen. God bless you. Hizi viketi zijazwe, hizi viketi zijazwe, ndio tulihubiri neno la Bwana. Wengine tukisema salimia jirani yako, unapata umejiweka kwa kona ya hapa au upande ile. Please wasalimia jirani yako, mwambie kwamba songa karibu, songa karibu. Kama hujapata bahasha ya sadaka au bahasha ya fungu la kumi, pia ni wakati mzuri watakupea, wakati tunataka kulihubiri neno la Bwana katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana mnaposonga, na Mungu awabariki sana mnaposonga katika jina la Yesu. Niruhusu nilete matangazo haya kwa wale ambao wako katika mitandao. Nimesikia wengi wakiniuliza, "Pastor, tutoe sadaka kwa namba gani?" Nataka nikwambie ni 07 90 31 99 25, 07 90 31 99 25. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akubariki sana. Wale ambao wanatoa sadaka katika mitandao yao, ni vizuri sana ibada kuiambatanisha na sadaka, zinakuwa mzuri sana, sababu wengi wanatufuata wanashindwa watoe sadaka wapi. May the Lord bless you, na Mungu awabariki sana mnapofanya hivyo. Ukisikia pia kutoa fungu la kumi, bado ni kwa hiyo namba 0790 31 99 25. Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka tujifunze neno hili, ninajua ya kwamba unabarikiwa katika jina la Yesu. Kuna wimbo ambayo imenijaa asubuhi, inasema ya kwamba Mungu wangu nifungulie milango ya mbinguni. Zimekuwa nyingi na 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 uyaweza ye. Milango ya mbinguni ifunguke kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Nasema milango ya biashara ifunguke kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Hata milango ya ndoa ifunguke kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Nasema milango ya kazi ikufungukie kwa jina la Yesu. Nasema milango ya graduation ikufungukie kwa jina la Yesu. Ninatangaza milango ya huduma ifunguke kwako kwa jina la Yesu. Ninaamurisha milango ya afya ikufungukie kwa jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie milango ikufungukie. Mwambie tena mwingine, milango ikufungukie. Haleluya. Mama Vigaragara, Bwana Yesu asifiwe. Pigia makofi mazuri Kristo Yesu. Mama Vigaragara ako pamoja nasi. Ay, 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 ay. Mama Vigaragara, nilikuwa nimemumisi. Mungu abariki sana. So kama unaandika, andika. Theme hii ni God's plans for your finances. God's plans for your finances. God's plans for your finances. Unajua, nimekuja kuelewa jambo hili. Katika maisha ya utakatifu kuna errors nyingi. Katika maisha ya ulokole tuna matatizo, tuna shida, tuna ugumu, tuna changamoto nyingi. Lakini nikaelewa, Mama Austin, changamoto kubwa ya watakatifu ni umasikini. Narudia tena, changamoto kubwa ya watakatifu ni umasikini. Lakini angalia, shetani ameleta elimu mbaya kwa wachungaji, ameleta elimu mbaya kwa watakatifu, wakisema ya kwamba hatustahili kuongelea pesa kwa madhabahu. Swali ni, pesa haiko katika package ya wokovu ama iko? Yesu anasema ya kwamba wale ambaye wameacha vitu vyao wakanitafuta, atawapea mia kwa mia wapi?
Sio mbinguni, ni hapa duniani. Lakini anasema hata katika ufalme wa Bwana atawapea tuzo. Sasa nataka nikwambie, wakati umeokoka, kabla ya kuingia mbinguni, lazima ufurahie maisha hapa duniani. Lazima ufurahie maisha hapa duniani. Lazima uvae vizuri, lazima ule vizuri, lazima usomeshe watoto kwa masomo mazuri katika jina la Yesu. Na hayo yote hayawezi tendeka without money. Sema money. Salimia jirani yako, mwambie pesa. Mwambie money. Hey, leo tunahubiri pesa. Usianze kusema eti oh, pastor ameanguka, hiyo kanisa wanahubiri tu mafanikio. Acha nikwambie, ndani ya Kristo lazima tufanikiwe. Nasema ndani ya wokovu lazima tufanikiwe. Naona hapo wanaamini zaidi. Ninatangaza mafanikio kwako kwa jina la Yesu. Nasema mafanikio iwe portion yako katika jina la Yesu. Watoto wako wafanikiwe, kazi ya mikono yako ifanikiwe, biashara zako zifanikiwe, masomo yako yafanikiwe katika jina la Yesu. Sema ninafanikiwa. Sema ninafanikiwa katika jina la Yesu. Pigia makofi Yesu mazuri. Aya, aya, aya. Naona pande hii bado. Nasema pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Hata wale ambao mko kwa mitandao, ninatangaza mfanikiwe katika jina la Yesu. Say amen. Naona watu wanaangalia nasema, pastor, sikudanganyi, lazima mfanikiwe. Kuraki lazima mfanikiwe. Hata kama unacheza ball, ninatangaza mafanikio kwa hiyo ball. Hata kama wewe unachekesha watu, katika kuchekesha watu, acha Bwana kufanikishe katika jina la Yesu. Unaendesha bodaboda ya baiskeli, ninatangaza mafanikio kwako katika jina la Yesu. Lazima watu tufanikiwe. Salimia jirani yako, mwambie lazima nifanikiwe Bwana. Mwambie mafanikio ni lazima. Salimia mwingine, mwambie mafanikio ni lazima. Mafanikio ni lazima. Sasa sikia nikwambie hivi. Mlango mkubwa wa changamoto, wa jaribu ya Mkristo ni umasikini. Narudia tena, kama unaandika andika hiyo statement. Mlango mkubwa wa majaribu, wa dhambi, wa changamoto, wa matatizo ni umasikini kwa Mkristo. Hiyo ndio mlango mkubwa wa majaribu, wa dhambi, wa changamoto, wa matatizo kwa Mkristo ni umasikini. Lakini angalia, kwa wale ambao hawajaokoka nao, mlango mkubwa wa changamoto na mlango mkubwa ya dhambi kwao ni utajiri. Inamaanisha nini? Kama mlango mkubwa kwa Mkristo ni umasikini na mlango mkubwa wa dhambi kwa watu wenye hawajaokoka ni utajiri, inamaanisha watu ambao wanastahili kuwa matajiri sio masikini. Watu ambao wanastahili kuwa matajiri sio wale ambao hawajaokoka, ni wale ambao wameokoka. Na wale ambao wanastahili kuwa masikini ni wale ambao hawajaokoka, kwa sababu utajiri kwao ni changamoto kubwa inayowaingiza katika dhambi. Lakini sisi wenye tumeokoka, kinachotuingiza katika dhambi na ndio mlango mkubwa ni umasikini. Salimia jirani yako ya kwamba pesa ni sehemu yangu. Mwambie mafanikio ni sehemu yangu katika jina la Yesu. Sasa angalia, mambo ya kuzingatia ndiyo haya, andika. Mambo ya kuzingatia. Sikia nikwambie, hata kama ulilaaniwa katika mafundisho haya, hizo laana zitakuacha. Hata kama waliweka pesa zako kwa madhabahu ya wachawi, hizo pesa zako zitafufuka leo katika jina la Yesu. Hata kama walizika nyota yako katika makaburi ya wafu, hiyo nyota yako itarejea katika jina la Yesu. Anasema tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Hii ni ukweli wa Kristo kuhusu mafanikio ya watakatifu katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie mimi siko jinsi unavyoniona. Mwambie mimi nimebarikiwa na Bwana na mimi nimefanikiwa katika jina la Yesu.
Mwambie unanionaje? Hebu muulize tena, wewe unanionaje? Kiswahili kizuri wanasema unanionanga aje? Muulize mai, unanionanga aje? Wako na bonabu liena, si ndio mnasema? Wako nanga aje? Wanasema aje? Kwa Kibukusu unaniona aje? Umbona ulie. Muulize umbona ulie. Sasa angalia, mambo ya kuzingatia ni haya. Number 1, hautaheshimika hapa duniani ukiwa masikini. Hiyo iandike kabisa, hii ni capital letters. Hautaheshimika hapa duniani ukiwa masikini. Hapa duniani hautaheshimika. Iwe kanisani watakudharau. Unajua wengine mnadharauliwa mpaka kanisani na bado unaanza kuingia kwa maombi ya 21, eti roho yote ya kunidunisha. Maidia, kama umasikini hautaukemea, ungali unadunishwa bado. Naweza sema hiyo ni mwanzo ya kudunishwa, hawajakufikisha ni capital letter ya kudunishwa. Masikini anadharauliwa, hauwezi kuheshimika ukiwa masikini. Hata watu wako watakudharau, hata watoto wako watakudharau, makazinsi zako watakudharau ukiwa masikini. Si tunatolewanga kwa viketi za mbele kwa matanga. Hebu niulize, mwenye amekuja ni mtumishi wa Mungu? Hapana, bali ni tajiri. Wanasema huyu ndiye alitoa ng'ombe ya matanga. Kwa sababu ya ng'ombe ya matanga, Mama Rineti, hata kama umerauka saa 6 watakutoa kwa kiketi na utasimama nyuma ya miti. Si kwa sababu haujakuja mapema, ni kwa sababu haujatoa ng'ombe ya matanga. Salimia jirani yako, mwambie chukia umasikini. Mwambie tena, kataa umasikini ni capital letters. Sasa hautaheshimiwa hapa duniani ukiwa masikini. Unajua wengi mnajifariji na mistari sijui mliitoa wapi. Eti unajua ni heri tu nibaki maskini ili nisimkosee Bwana. Walikwambia matajiri wanamkosea Bwana. Hakuna wenye dhambi maskini. Hakuna washarati maskini. Hakuna wezi maskini. Hakuna tahira maskini. Hii vitu mnaitoanga wapi? Unaweza kuwa tajiri na usimkosee Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sema kwa jina la Yesu, nakemea roho ya umasikini. Sema tena kwa jina la Yesu, nakemea roho ya umasikini kwa maisha yangu, kwa watoto wangu na kwa familia yangu, katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ikuache kwa jina la Yesu. Hauwezi shiriki ibada hii na ukatoka ukiwa masikini. Lazima utajiri, mafanikio yaambatane na wewe katika jina la Yesu. So season hii na mwaka huu ni mwaka wa mafanikio. Ambia jirani yako ya kwamba huyu ni mwaka wa mafanikio. Mwambie tena, huyu ni mwaka wa mafanikio. Sasa muulize swali, waulie. Mwambie umeelewa hiyo? Sasa angalia nikwambie, wengi hapa mnapigania heshima. Eti mpaka mzee kwa watoto. Unasikia nawaambia, eti nyinyi hamjui mimi ni baba yenu. Si mniheshimu, we provide uone. Watakuheshimu bila kutafuta heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu ni mtoto gani unaweza lipia afya akatai kukuheshimu? Ni mtoto gani unaweza lisha vizuri akatai kukuheshimu? Lazima watakuheshimu, sababu heshima ni gharama. Heshima haikuji tu sababu wewe ni mwanaume. Heshima ni gharama. Sasa hapa duniani hawatakuheshimu ukiwa hauna pesa. Masikini hawaheshimiwi. Mama Samaki, masikini hawaheshimiki hapa duniani. Lakini jambo namba 2 la kuzingatia ni hili: ukiwa masikini utaonewa na kunyang'anywa haki hapa duniani. Hautaonewa mbinguni, hautanyang'anywa haki mbinguni, lakini ukiwa masikini hapa duniani utaonewa na kunyang'anywa haki. Ndiyo maana wengi kwa wale ambao wamefungwa jela si kwa makosa yao, wengine wameonewa kwa sababu hawana kitu.
Ya kuhongana ili waweze kutolewa. Wengi wameonewa. Ukiwa hapa duniani utaonewa na kunyang'anywa haki yako kwa sababu wewe ni masikini. Sasa uonevu wengi ambao watakatifu tuko ndani si wa kimapepo, hapana, ni wa ukosefu wa fedha, ni ya kukosa mafanikio. Ndio maana enemy anainuka na anatumia wakala zao wanakunyanyasa. Salimia jirani yako, mwambie kataa umaskini Bwana. Mwambie tena kataa umaskini. Anakuangalia kimaskini skini ama anakuangalia aje? Eh? Anakuangalia aje kimaskini skini? Unajua maskini hawezi kukuangalia kwa uso, anaogopa usimwambie umevaaje. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia tu hivi, anarudisha chini. Hebu muangalie vizuri, anakuangaliaje? Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni hili: ukiwa masikini unaweza kufa kabla ya wakati wako wa kufa. Nataka uyaelewe. Wakati unashabikia maskini, elewa unashabikia nini? Unashabikia kifo. Ukiwa masikini hapa duniani unaweza kufa kabla ya wakati wako wa kufa haujafika. Kwa sababu gani? Unaweza gonjeka na kuna magonjwa ambayo yanahitaji gharama. Sasa ukiwa masikini hauta afford gharama ya matibabu hayo na utakufa. Sasa vifo za mapema nyingi tunakemea, zingine sio mapepo, ni umasikini inachukua watu kabla ya wakati. Kwa sababu gani? Wamekosa pesa ya kuwahudumia. Unaweza kosa chakula na ukakufa na njaa. Hakuna waganga wamekuroga, hakuna wachawi wamekuroga, hawajachukua nyota yako, lakini roho ya umasikini imekuchukua. Ndio maana juu ya madhabahu haya ninakemea umasikini katika maisha yako, ninakemea umasikini kwa watoto wako. Kuna watoto wamekosa kusoma, sio kwa sababu hawana akili nzuri, wamekosa pesa ya kulipa karo. Ninatangaza leo umasikini ivunjike kwa familia yako katika jina la Yesu. Tuno ya kwamba kuna watoto leo wamezaa mimba za mapema, si kwa sababu walitaka, ni kwa sababu waliwadanganyisha kile ambacho walikosa kwa wazazi wao. Unanielewa? Sasa ukiwa masikini hapa duniani unaweza kufa kifo ambacho si chako, na tuna wengi ambao wamekufa kifo ambacho si chao, si kwa wakati wao, kwa sababu ya kukosa fedha. Salimia jirani yako, mwambie pesa ni muhimu. Mwambie hata kujifanya kiroho, hata kama umejazwa roho unahitaji pesa. Mwambie hata kama unanena kwa lugha unahitaji pesa. Mwambie hata kama unahubiri unahitaji pesa. Mnajifanyanga kiroho eti pesa ilimuua Yesu. Wewe walikwambia mkuki ulimuua Yesu ni wa pesa. Kuna mkuki wa pesa uliwahi ona? Kuna msumari wa pesa uliwahi ona? Alidungwa misumari hakudungwa pesa. Alidungwa mikuki hakudungwa pesa. Alipigwa mijereti hakupigwa pesa. Aliuzwa na wenye walimuuza, sio pesa ilimuuza. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua sasa unaniangalia unasema, Pastor, hii roho ya umasikini ikufe kwa jina la Yesu. Nani anasema kwamba ninakataa umasikini? Inua mkono wako juu. Katika jina la Yesu, roho ya umasikini ikufe katika kila mkono ambao umeinuliwa katika jina la Yesu. Sema amen. Na imetendeka kwa jina la Yesu. Lakini jambo lingine la kuzingatia ni hili: umasikini itafanya mtu achukie uokovu. Umasikini itafanya mtu achukie uokovu. Saa hii jinsi tunaongea na jinsi ambavyo umekaa kanisani, kuna watu wako kwa vibarua, si kupenda kwao, ni kwa sababu hawana chakula ya kulisha watoto wao. Sasa kwa sababu ya umasikini huo, unaweza ona kana kwamba hamupendi Mungu wako, anampenda, lakini umasikini imechukua nafasi ya Mungu katika maisha yake. Sasa umasikini itakufanya uchukie uokovu. Ndio maana wengi mnajiuliza maswali kama haya: niliokoka kwa nini? Uokovu unanisaidia nini? Kwa sababu gani? Si Kwamba na matatizo mengi, basi tatizo na changamoto hiyo nayo, kisa na maana umekosa school fees ya watoto wako. Sasa umeanza kuongea mabaya kuhusu wokovu. Si kwamba ni shetani, ni pesa hauna. Ukipewa pesa utarukaruka na ukiingia kanisani. Sema umaskini ikufe kwa jina la Yesu. Sema tena umasikini ikufe kwa jina la Yesu. Sema mimi ni tajiri katika jina la Yesu. Sasa ukiwa masikini utachukia wokovu. Wengi hapa tumechukia wokovu. Kwa sababu gani? Hatuna kitu. Watu wanakataa kuja kanisani kwa sababu ukisema toa sadaka, yeye anaangalia Biblia na wajasema mstari gani wa kusoma. Kwa sababu ukisema toa fungu la 10, yeye anaenda kwa choo na hakuna kitu wa kupeleka pande ile. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wanajihangaisha kwa simu, unasikia nakwambia eti sema namba ya kanisa hili, na kwa M-Pesa hakuna kitu. Mwambie mwenzako kufa kama sabuni Bwana. Mwambie kufa kisabuni. Sabuni haikuonyeshi ya kwamba imeenda. Yaani ukikuja tu ikiwa kwa maji inakwambia amuia, lakini gusa uone kwisha. Sasa ukiwa masikini utachukia wokovu. Sasa mnatetea mambo ambayo hayastahili kutetewa, mnapigania mambo ambayo si ya kupiganiwa, mnakumbatia mambo ambayo si ya kukumbatia. Kataa umasikini na moyo wote, ukatae kwa watoto wako, ukatae kwa nyumba yako, ukatae. Chukia umasikini kama jinsi unachukia waganga, chukia umasikini kama jinsi unachukia wachawi, katika jina la Yesu. Sema amen. Uliza jirani yako, mwambie umesikia. Lakini jambo lingine la kuzingatia, masikini anaweza kusingiziwa na hata jitetea. Masikini anaweza kusingiziwa na hata jitetea. Nakumbuka siku moja nikiwa mtoto, andika, masikini anaweza singiziwa na hata jitetea. Nakumbuka nikiwa mtoto nilisingiziwa ya kwamba nimechukua 250, na wakati huo 250 my friend, hey, ilikuwa kama maelfu na maelfu ya saa hii, ni kama 250,000 ya saa hii. Na nilikuwa katoto, nikasingiziwa, nikajaribu kujitetea ikakataa. Mandugu zangu wakaja wakanitetea. Yule tajiri aliwaambia, licha na maneno mingi, guza kwa mifuko yenu mlinirudishie 200 yangu 50. Sasa wakiangaliana, hakuna hata mwenye ako na shilingi 10 kwa mfuko. Sasa ona kitu kilitendeka. Unaona hivi vidole, alivunja miti mbili akaweka hivi, na akaleta ingine akaweka hivi, na akafinya vidole. Niliumia, nikaumia. My brothers wangu wako hapo, lakini hawana kitu cha kufanya, sababu chenye wanaitisha hatuna. Na mimi sikuchukua pesa yake. Baada ya kunifinya vidole akamaliza, nikaenda wakanichemshia maji moto, wakaweka ndani chumvi, wakanifinya. Nilifinywa wiki mzima ili vidole zirudi kwa nafasi yake. Na kwa bahati nzuri kuna vidole zilipinda. Unani, hii kidole hii na hii zilipinda, si kwa sababu zilizaliwa hivyo, ni kwa sababu jinsi nilifinywa that time. Hizi vidole zangu hazinyooki, lazima hii iingie ndani ya ingine, kwa sababu ya punishment nilipewa. Kwa sababu gani? Ya umasikini. Yule tajiri baada ya siku mbili akapata pesa yake kwa rongi yake. Kumbe alinifinyia bure. Sasa nikaonewa kwa sababu sina pesa ya kumulipa. Ningekuwa nayo singelemazwa vidole. Wengi mumelemazwa, hata katika ndoa mumelemazwa, watoto wamelemazwa. Unapata ya kwamba mtoto anatoka shule, unamtuma kwa jirani aende kumchotea maji, aende kumchungia ng'ombe. Kwa sababu gani? Jirani ndiye anamnunulia vitabu. Wakati utafika kiwango cha kununua vitabu ya jirani yako, mtoto wako atatoka na atanasuliwa katika utumwa wa jirani. Salimia jirani yako, mwambie kataa umasikini. Sasa ukiwa masikini utaonewa, maidia, utaonewa.
Na hutajitetea. Leo nimelemazwa vidole, si kwa sababu ya pesa, ni kwa sababu si kuiba, lakini mimi ni maskini. Au masikini ishindwe kwa jina la Yesu. Nasema umasikini ishindwe katika jina la Yesu. Lakini jambo la nne, kanisa ikijazwa na watu maskini, kuna mahubiri hayatakoma kwa madhabahu. Eti wao wapendwa, muache kusengenya. Watakosaje kusengenya? Hawana kitu cha kufanya. Kanisa ikijaa masikini, masengenyo hayawezi koma kwa vinywa vya watu. Andika hiyo in capital letter. Kanisa likijaa watu masikini, masengenyo hayawezi koma katika maisha ya watu, sababu masikini hana kazi ya kufanya isipokuwa kuteta, kusingizia, kulalamika na manunguniko na kuongea watu. Lakini tajiri hana muda wa kunungunika, hana muda wa kusengenya. Kwa sababu gani? Ana mipango ya kupanga kesho jinsi wafanyakazi wataraukia kwa shopu yake. Lakini wewe ukimaliza tu kukunywa chai kwa mama nani, mama nani, mkipatana na baadaye mbarikiwa apite, unageuka unaanza kusikia huyu mchungaji amefanya watu kuwa mateka, kila siku ni kwa masuti na hana kazi. Niambie, hii pesa naitoa wapi? Sikia nikwambie, hiyo ndio kazi na shughuli ya masikini. Wanataka kujua unakula chakula kutoka wapi, unavaa kutoka wapi, unasomesha watoto kutoka wapi. Hiyo ndio kazi wanayo. Sasa kanisa likijaa masikini, hayo mahubiri hayawezi koma. Mumama akiingia, unasikia nakwambia, wapendwa, tuache masengenyo. Huyo mama naenda. Programa akikuja anakwambia, wapendwa, msengenyaji anachukiwa na Bwana. Programa naenda. Mwimbaji naye akisimama, unasikia anawaambia, tutubu dhambi na makosa yetu, midomo yetu imefanya makosa kwa kunungunika na kusengenya watu, na yanatoka. Pasta naye akikuja anasema, wapendwa, katika jina la Yesu, wale wote ambao wamechafua midomo yao kwa sababu ya masengenyo, Yesu ananiambia tubu dhambi zenu. Hayo mahubiri hayatakoma kwa madhabahu, sababu masikini hawana kazi nyingine isipokuwa kusengenya. Sasa wale wanayosengenya usione ni kama kwamba wamevamiwa sana, hawananga shughuli, ndiyo maana wanasengenya. Hawananga kazi, ndiyo maana wanasengenya. Salimia jirani yako, mwambie, mpendwa, katika jina la Yesu, umejipata kwa kikapu gani? Ni kikapu namba 1 au namba 2? Amesema namna gani? Mwambie ninakemea umasikini kwako katika jina la Yesu. Ah, Yesu. Sasa unaona watu wamejazwa roho, eti kwa jina la Yesu tunavunja roho ya masengenyo. Vunja kwanza roho ya umasikini. Umasikini kienda, masengenyo yataenda, malalamiko yataenda, manunguniko yataenda. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wengi mnanungunikia mambo hayastahili kunungunikiwa. Mtu akikuja akiwa ameweka wivu, unaona jinsi mke wangu ameng'ara. Kwanza mpigie Yesu makofi mazuri. Maibia umeng'ara katika jina la Yesu. Unaona mtu aking'ara namna hii, kuna mwingine anapiga tarubini eti ama ni ile mchango ya pesa tulichanga ya kununua plywood. Hizo zilinunuliwa na risiti iko na Mama Austin, sio hiyo. Sasa wengi.